Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Leo tutasoma jazmul fi'li al-mudhari'i, sikne ya kitendo cha hivi sasa. Jazmu al-fi'li al-mudhari'i, sikne ya kitendo cha hivi sasa. Lam yahfadh Muhammadu darsahu, hakuhifadhi Muhammadi somo lake. Lam harfu aljazmi mabniyu ala sukuni, ni herufi ya kutia sikne iliyojengewa kwa sikne. Ni herufi yenye kutia sikne iliyojengewa kwa sikne. Lakini irabu ndefu unaweza ukasema lam harfu aljazmi wannafi walqalbi, ni herufi inayotia sikne lakini inakanusha na inakibadilisha kitendo cha wakati uliopo kuwa ni kitendo cha wakati uliopita. Ndio maana utaona lam yahfadh Muhammadu darsa, hakuhifadhi Muhammadi somo lake. Ndio maana wairabiaji wakasema lam harfu aljazmi wannafi walqalbi, ni herufi inayotia sikne na kukanusha na kukigeuza kitendo cha wakati uliopo kuwa ni kitendo cha wakati uliopita. Na utaona kweli kimegeuzwa hiki, kwa sababu ukisema lam yahfadh Muhammadu darsahu, hakuhifadhi Muhammadi somo lake, hakuhifadhi wakati uliopita. Lakini ukiondoa tu hii ukasema yahfadhu Muhammadu darsahu, anahifadhi Muhammadi somo lake, ni kwa wakati uliopo. Yahfadhu fi'lu al-mudhari'i al-majzum bilam, yahfadhu fi'lu al-mudhari'i al-majzum bilam, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na lam. Wa alamatu jazmihi, na alama ya jazmu yake asukunu, ni sikne. Muhammadu fa'ilu marfu, ni mtendaji aliyetiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirihi, ni dhume iliyodhihiri mwisho wake. Darsahu mafuulun bihi mansub, ni chenye kutendwa kilichotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake alfathatu dhahiratu fi akhirihi, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nalo hilo neno darsa ni mudhafu, sawa? Walhau dhamiru lghaib, na he ni dhamiri ya aliyefichikana. Walhau dhamiru lghaib, na he ni dhamiri ya aliyefichikana. Mudhafu ilaihi, hali ya kuwa ni mudhafu ilaihi. Mabniyu ala dhammi, aliyejengewa dhumme. Fi mahali jarri, mahala pa kasra, kwa sababu mudhafu ilaihi lazima apate nini? Kasra. Ndio maana tunasema fi mahali mabniyu ala dhammi fi mahali jarri, aliyojengewa dhumme mahala pa kasra. Lam yaqta nuzulul matar, hayakukatika mashuke ya mvua. Lam yaqta nuzulul matar, hayakukatika mashuke ya mvua. Japokuwa naona ilikuwa inatakiwa lam yanqati nuzulul matar, si ndivyo? Hayakukatika mashuke ya mvua. Haya, twende hivyo hivyo. Lam harfu aljazmi mabniyu ala sukuni, Ni herufi inayotia sikne, iliyojengewa sikne. Yaqta fi'lul mudhari'il majzum bilam, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na lam. Wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama ya jazmi yake ni sikne. Nuzulu fa'ilu marfu'u, ni mtendaji aliyetiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih, ni dhume iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu. Almatari mudhafu ilaihi majruru bil kasra, ni mudhafu ilaihi iliyotiwa jari kwa kasra. Tuko pamoja? Lam yaqbid ahadu ala lisi, hakumshika yoyote mwizi. Lam yaqbid ahadun ala lisi, hakumshika yoyote mwizi. Lam harfu nafi wa jazmi, hii lam ni herufi ya kukanusha na ni herufi inayotia sikne, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne. Yaqbidh fi'lu almudhari'i almajzumi bilam, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na lam. Wa alamatu jazmihi, na alama ya jazmu yake asukuni ni sikne. Ahadu fa'ilu marfu, ni mtendaji aliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhume iliyodhihiri mwisho wake. Ala harfu jarri mabniyu ala alfathati, ni herufi ya jarri iliyojengewa fatha. Alliswi ismu majruru bi ala, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na ala. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasratu ni kasra. Wa jumlatu min jarri wa majruru, na sentesi inayotokana na jari na majruru, fi mahali nasbi maf'ulun bihi, ni mahala pa nasbi chenye kutendwa, kwa sababu yule liswa alikuwa awe maf'ulun bihi apate fatha, lakini kwa sababu katanguliwa na ala, ndio maana tunasema katiwa kasra fi mahali nasbi maf'ulun bihi, mahala pa fatha maf'ulun bihi. La taakul wa anta shabaan, usile na hali ya kuwa wewe umeshiba. La taakul wa anta shabaan, usile na hali ya kuwa wewe umeshiba. La harfu nahyi wa jazmi, ni herufi ya kukataza na ya kutia sikne. Tajzimu fi'la almudhari'i wahidi, inakitia sikne kitendo cha wakati uliopo kimoja. Mabniyu ala sukuni, imejengewa sikne. Fi mahali rafi mubtada, mahala parafu mubtada. Kwa hiyo la ina sikne, kila penye alfu pana nini? Pana sikne. Kila penye alfu pana nini? Ndio maana tumesema mabniyu ala sukuni fi mahali rafi mubtada, imejengewa sikne mahala parafu mubtada. Taakul fi'lu mudhari'i, ni kitendo cha wakati uliopo majzumu bila nahia, kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na la nahia, la ya kukataza, kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na la nahia, la yenye kukataza hiyo. Wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama ya jazmi yake ni sikne. Walfa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri iliyofichikana. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu. Takdiruhu, kukadiriwa kwake, anta, wewe ndio unayeambiwa usile. Waljumlatu min fi'li wal fa'il, na sentesi inayotokana na kitendo na mtendaji. Fi mahali raf'i, vimekaa mahala parafu Khabaru mubtada ni habari ya mubtada. Lazima itafutwe habari madhari kule mubtada alifanyaje? Alipatikana. Kitendo na mtendaji kinapatikana kwenye tamko taakulu. Sawa bwana, unakula. Sawa, kitendo na mtendaji kiko pale, la taakulu, usile. Kwa kitendo na mtendaji kiko hapo. Umeeleweka eh? Alwau lilhal, wau ni kwa ajili ya hali, na ndio maana unaona hata tafsiri yake la taakul, usile, wa anta shaban, na hali ya kuwa. Lazima utafsiri hivyo kwa sababu alwau lilhali, hii wau ni kwa ajili ya kuonyesha hali fulani hivi. Kwa hiyo tunasema alwau lilhali, wau ni kwa ajili ya hali. Anta dhamiru munfasilu mabniyu ala alfatha, ni dhamiri iliyopambanuliwa ambayo imejengewa fatha, fi mahali rafi mubtada, mahala parafu mubtada, mahala parafu mubtada. Tuko pamoja eh? Shabaan jumlatul haliya, hii inaitwa jumlatul haliya fi mahali rafi, imekaa mahala parafu khabarul mubtada, khabari ya mubtada. Kwa hiyo kwenye anta ni mubtada, lakini vile kwenye shabaani ni khabaru mubtada. Kwa hiyo ukisema anta dhamiru munfasilu mabniyu ala alfatha, ni dhamiru munfasil iliyojengewa fatha fi mahali raf'i, mahala parafi mubtada. Shabaani jumlatul haliya fi mahali rafi khabari mubtada. Imeeleweka eh? Haya, la takthir min adh-dhahiki, usifanye wingi wa kucheka. La takthir min adh-dhahiki, usifanye wingi wa kucheka. La harfu nahiya wa jazmi, ni herufi ya kukataza na yenye kutia sikne. Tajzimu fi'la al-mudhari wahid, tajzimu fi'la al-mudhari wahid, inakitia sikne kitendo cha hivi sasa kimoja. Mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali rafi mubtada, mahala parafu mubtada. Takthir fi'lu al-mudhari al-majzum bila nahiya, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na la nahiya. Wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama ya jazmu yake ni sikne. Wal fa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake wewe. Waljumlatu min fi'li wal fa'il, na sentesi inayotokana na kitendo na mtendaji, fi mahali raf'i, vyote hivyo vimekaa mahala parafu khabari mubtada, habari ya mubtada. Tuko pamoja eh? Min harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi inayotia kasra iliyojengewa sikne. Adhahiki ismu majruru bimin, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na min. Wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu fi akhiri, na alama ya jari yake ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Waljumlatu min jarri wa majruri, na sentensi inayotokana na jari na majururu, fi mahali nasbi, ni mahala pa fatha, mafuulun bihi, hali ya kuwa ni chenye kutendwa. Kwa hiyo min adhahiki ni mahala pa fatha, mafuulun bihi, chenye kutendwa. La tasri'i fi sairi, usifanye haraka katika mwendo. La harfu nahiya, ni herufi ya kukataza, wajazmi na kutia sikne. Tajzimu fi'la almudhari'i wahid, inakitia sikne kitendo cha hivi sasa kimoja. Mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali raf'i mubtada, katika mahala parafu mubtada. Tasra fi'lu almudhari'i almajzumu bila nahiya, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na la nahiya. Wa alamatu jazmihi as-sukunu, na alama ya jazmi yake ni sikne. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyejificha Hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake wewe. Waljumlatu min fi'li wal fa'il, na sentesi inayotokana na kitendo na mtendaji, fi mahali raf'i, ni mahala pa raf'i, khabari mubtada, khabari ya mubtada. Fi harfu jari mabniyu ala sukuni, ni herufi ya jarri iliyojengewa sikne. Asairi ismu majruru bi fi, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na fi. Wa alamati jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu aldhahiratu fi akhirihi, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Sawa, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Intaftah nawafidha alhujrati yatajaddad hawauha, ukifungua madirisha ya chumba itakuwa mpya hewa yake. Intaftah nawafidha alhujrati yatajaddad hawauha, ukifungua madirisha ya chumba itakuwa mpya hewa yake. In harfu sharti wa jazmi, ni herufi ya sharti na ni herufi inayotia sikne. Tajzimu alfi'laini, inavitia sikne vitendo viwili. Tajzimu alfi'laini, inavitia sikne vitendo viwili. Al-awwalu, kitendo cha kwanza, fi'lu sharti, kinaitwa ni kitendo cha sharti. Al-awwalu, kitendo cha kwanza, fi'lu sharti, kinaitwa fi'lu sharti au kitendo cha sharti. Wathani, na kitendo cha pili, jawabuhu wa jazauhu, ni jawabu lake na malipo yake. Na ndio maana utaona kweli hii yatajaddad ndio jawabu na ndio malipo. Ukifungua madirisha ya chumba, jawabu lake itakuwa mpya hewa yake. Kwa hiyo hapo kuna majibu, lakini pia kuna malipo. Malipo ni ya kuwa mpya nini? Hewa. Majibu yako hapo hapo na malipo yako hapo hapo. Kwa hiyo utaona hii in ni harfu sharti wa jazmi, ni herufi ya sharti na ni herufi inayotia kisra. Imeitwa herufi ya sharti, yani kile kitendo cha kwanza ni sharti ya kupatikana kitendo cha pili, ndio maana imeitwa ni herufi ya sharti na jazmi. Kwa hiyo tajzimu alfi'laini inavitia sikne vitendo viwili. Al-awwalu, kitendo cha kwanza, fi'lu sharti, kinaitwa ni fi'lu sharti. Wathani, na kitendo cha pili, jawabuhu, ni jawabu lake, wa jazauhu, na malipo yake. Taftah fi'lu almudhari'i almajzumu bi in, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na in. Wa alamatu jazmihi as-sukunu, na alama ya jazmi yake ni sikne. Wa huwa fi'lu sharti, nayo ni fi'lu sharti. Wal fa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu. Takdiruhu anta, kukadiriwa kwake wewe. Nawafidha mafuulun bihi mansubu bil fatha, ni kitendwa kilichotiwa nasbi kwa fatha. Adh-dhahirati fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nayo hii nawafidha ni mudhafu. Sawa bana. Alhujrati mudhafu ilayhi majruru bil kasra, ni mudhafu ilayhi iliyotiwa jari kwa kasra. Sawa. Yatajaddad fi'lu almudhari'u almajzum bi in, hakuiweka hapo in, lakini bi in. Fi'lu almudhari'u almajzum bi in ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na in. Wa alamatu jazmihi, na alama ya jazmi yake, asukunu, ni sikne. Wa huwa jawabu sharti wa jazauhu, nalo ni jibu la kitendo cha sharti na ndiyo malipo yake. Sawa. Hawauha, hawau fa'ilu marfuu bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nayo hii hawau ni mudhafu.
Hawau ni mudhafu kwa sababu kuna he huko. Walhau dhamiru ghaiba, na hii he ni dhamiri ya aliyefichikana. Mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali jarri, mahala pa kasra, mudhafu ilaihi. Hii he ina alifu, kila penye alifu pana nini? Pana sikne. In tajlis fi majra alhawai tamradh, ukikaa katika mapitio ya hewa utaugua. In harfu sharti wa jazmi, ni herufi ya sharti na inayotia sikne. Tajzimu fi'laini, inavitia sikne vitendo viwili. Al-awwalu, kitendo cha kwanza, fi'lu sharti, kinaitwa fi'lu sharti. Wathani, na kitendo cha pili, jawabuhu wa jazauhu, ni majibu yake na malipo yake. Tajlisu fi'lu al-mudhari'i al-majzumu bi in, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na in. Wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama ya jazmi yake ni sikne. Wa huwa fi'lu sharti, nayo ni fi'lu sharti. Wal fa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni wewe. Fi harfu jarri mabniyu ala sukuni, ni herufi ya jari iliyojengewa sikine. Majra ismu majruru bi fi, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na fi. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasratu muqaddaratu ala alalifi maksur, ni kasra iliyokadiriwa kwenye alifu maksur. Baada ya re hii iliyokunjwa hapa ni alfu maksur, sawa? Hii hapo ndio pana kasra iliyokadiriwa. Manaa min dhuhuriha ta'adhuru, kilichozuia kudhihiri kwake ni udhuru. Wa huwa mudhafu, nalo neno hili majra ni mudhafu, limeegemezwa huko kwenye hawa, sawa? Ndio maana mudhafu. Alhawai mudhafu ilaihi majrur, ni mudhafu ilaihi aliyetiwa kasra. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake alkasratu dhahiratu fi akhirihi, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. Tamradh fi'lu almudhari almarfu, ni kitendo cha hivi sasa. Hapa lazima tusiseme marfu. Tamradh fi'lu almudhari'u almajzum, typing error. Marfu ni typing error, kitabu kimekosewa, yaani mashine imekosea. Kwa tunaposema tamradhu fi'lu almudhari'u almajzum bi in, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na in. Wa alamati jazmihi, na alama ya jazmi yake asukun, ni sikne. Wal fa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni wewe. Wa huwa jawabu sharti, nalo ni jawabu la sharti. Na ndio maana mfundishaji anatakiwa kidogo awe makini, isikosee mashine kisha na ukafanyaje ukaja ukakosea. In yusafir akhuka tusafir ma'ahu, akisafiri kaka yako utasafiri pamoja naye. In harfu sharti wa jazmi, ni herufi ya sharti na ni herufi inayotia sikne. Tajzimu alfi'laini, inavitia sikne vitendo viwili. Al-awwalu, kitendo cha kwanza, fi'lu sharti, ni kitendo cha sharti. Wathani, na kitendo cha pili, jawabuhu wa jazauhu, ni jawabu lake na malipo yake. Yusafir fi'lu mudhari' majzumu bi in, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na in. Wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama ya jazmi yake ni sikne. Wa huwa fi'lu sharti, nayo ni fi'lu sharti. Akhuka fa'ilu marfu bil wawu, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa wau. Hapa kwenye ahu rafu iko kwenye wau hapa. Kwa nini imetiwa rafi kwa wau? Li'annahu min al-asma'il khamsa, kwa kuwa ahu ni katika majina matano. Yapo majina matano mtaona kwenye nahau ya pili, yale huwa yanatiwa dhumme kwa wau. Sawa bana, mtakuja kuyaona huko. Kwa nini imetiwa hii akhu imetiwa rafu kwa wau? Li'annahu min al-asma'il khamsa, kwa kuwa akhu ni katika majina matano. Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu. Wal kafu dhamiru al-khitab, na kafu ni dhamiri ya khitabu.
Dhamiri ya yule anayehutubiwa, mabniyu ala alfathati, iliyojengewa fatha, fi mahali jarri mudhafu ilaihi, mahala pa kasra mudhafu ilaihi. Tuko pamoja eh? Tusafir fi'lu almudhari'i almajzum bi in, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikine kwa kutanguliwa na in. Wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama ya jazmi yake ni sikne. Wa huwa jawabu, nalo ni jibu. Wa huwa jawabu sharti wa jazauhu, unaongezea hapo, nalo ni jawabu la sharti na ndio malipo yake. Tuko pamoja eh? Tusafiri maahu, si ndio? Tuje kwenye maahu, kwa sababu tusafiri tumeshairabia, tuje kwenye maahu. Sawa, hapa iliongezeka tu, kitabu kilifanya typing error kidogo hapa, kwa tunaenda kwenye maahu. Maahu dharfu zamani mansub, ni dharfu zamani iliyotiwa nasbi. Wa huwa mudhafu, nayo hiyo dharfu zamani ni mudhafu. Sawa eh? Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu. Wal ha'u dhamiru lilghaibi, na hii ni dhamiri ya aliyefichikana, mabniyu ala dhammi, iliyojengewa dhumme, fi mahali jari, mahala pa kasra, mudhafu ilaihi. Tumeenda vizuri eh? Hakuna sababu ya kurudia, hakuna sababu ya kurudia. Kwa inshallah leo tutaishia hapa, kesho tutaendelea rafu'ul fi'l al-mudhari, dhumme ya kitendo cha wakati uliopo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.